Tofauti ya land search na green card ama white card ni nini? I'm Njogu, a land surveyor and a financial consultant. So iko hivi, tofauti ya land search na green card ni unapofanya land search huwa unafanya juu ya reason tatu: kuconfirm kama shamba yako iko na caution, caveat ama any restriction. Tumepatana? Na land search huwa unapewa the last two transactions zenye ziko kwa green card. Juu kama shamba yako imepata any transaction, kama shamba yako imeenda kotini inarejistiwa hapo. Kama shamba yako imeenda succession inarejistiwa hapo. Kama shamba yako hiyo title deed imechukuliwa kuchukua loan kwa bank inarejistiwa hapo kwa green card. Hizo zote zinarejistiwa kwa green card. Sasa land search juu land search si kubwa, hunapewango tu the last two transactions. Sasa maybe utaambiwa succession ilitendeka na hii siku title deed was issued. So hiyo ndio land search. Na land search ujue the clerk wa land registrar huwa ana confirm kutoka green card the last two transactions. Na land search lazima registrar ikuwe na stamp ya registrar, huwa inaitwa the sealed stamp yenye huwa unakuta ni lazima ikuwe na hiyo sealed stamp from the land registrar. Na unapo conduct land search ni simple, umeuliza Ministry of Lands kama hii title deed yangu iko halali ama si halali, na hiyo ndio njia tu peke yake. Hata mi surveyor siwezi jua kama title deed ni fake ama si fake. The only way tunaweza jua ni kufanya land search. Kama unafanya land search anywhere, just DM me, nitakucharge, nitakwambia bei ni ngapi, lakini ujue Njogu Surveyor lazima kuwa ameongeza facilitation fee yake juu lazima hiyo siku my assistant atoke kwa ofisi akuendee na arudi. So utakuta nitakwambia land search ni hii pesa, facilitation yangu ni hii, na nitakufanyia anywhere around the country. Sasa tuende kwa green card. Green card ni nini? Green card hiyo ndio iko na transaction zote za shamba. Kama shamba ilichukua loan, ilikuwa succession, iliuziwa watu 10, hao wote kutoka vyenye shamba ilitoka from the Kenyan government, shamba zote zilikuwa they belong to the Kenyan government. Vyenye shamba ilitoka from the Kenyan government, transaction zote ziko hapo. So maybe kama shamba yako iko na fraud ama maybe unataka tu kujua historia juu kuna shamba maybe wanga ilikuwa imegrabiwa, alafu mwenyewe maybe mwenye nakuzia aliacquire kutoka adverse possession. Adverse possession ni utapata kwa video ingine nimeeleza what is adverse possession. Ni hiyo detail deal ya umekaa 12 years kwa shamba, sheria ukienda kwa environmental court hiyo shamba utapewa kama umekaa 12 years, wewe ni umetrespass, juu inamaanisha mwenyewe hana hiyo haja na hiyo shamba, na sasa umekaa 12 years and undisrupted. So hiyo ndio green card. Green card. White card ni yenye iko na certificate of lease. Zile certificate of lease inaitangwa white card, lakini title deed ambayo ni freehold inaitangwa green card. Green card simple ni file ama ni karatasi ambayo imeregister karatasi zote, na mwenye hujaza hizo transactions kwa hizo kadi ndio inaitwa land registrar. Get it? Eh. Lakini nikisema land registrar unaweza udhania tu kazi yake ni kujaza hiyo kazi, lakini huyo ni mkubwa, huyo ni mtu amesoma, amethibitisha, huyo ni nini, ako na some expertise kama surveyor, kama huyo ni surveyor ambaye ni mkubwa, ni wa serikali na amefanya part of law. Tumepatana. So huyo ni mkubwa sana, huyo ni yeye tu amekubalika, kalamu yake ndiyo peke yake inajaza hiyo green card. So kama unataka kuaccess green card unaweza nipata, pata namba yangu, nitakusaidia, lakini lazima nikueleze the procedure kwa sababu green card haiwezi accessiwa, but nitakueleza how we will legally acquire the details of green card. It is possible, but have my number, consult me kama unataka kujua details za shamba yote, na maybe kama shamba yako ni parcel ambayo ni expensive, unakuta ni over 1 million. Hiyo transaction tulisema kama huna pesa ya kufanya due diligence, wachana na shamba. Tumepatana? So unakuta maybe unanunua shamba ambayo ni 1.5, 1.6, Just get my number nakusaidia tupate green card, lakini nayo iko na bei yake. Bei yake ni kuna ile legal bei, lakini pia unajua kuna facilitation ya Njogu. Ni kweli? Thank you.